Kwamba ukistaafu unakaa kimya. Nimesikiliza mazungumzo pia ya ndugu Membe. Membe amekuwa msemaji sana Membe, sana. Anazungumza Membe sana. Ni mstaafu ambaye anawashwa, anazungumza mno. Lakini mimi niwakumbushe waandishi wa habari, labda nyinyi mnaweza kuwa mmesahau. Membe hajaanza leo baada ya kushambuliwa na msiba. Membe hajaanza leo. Membe waziri mstaafu wa mambo ya nje, tarehe 22 na 23 Januari 2016, baada ya muda mfupi Rais Magufuli kuchaguliwa na kula kiapo, Januari 2016, Membe alianza mashambulizi dhidi ya Rais Magufuli hadharani, na tena akiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa NEC. Alizungumza na vyombo vya habari kupitia gazeti la Mwananchi tarehe 22 na 23. Dira za bungeni Dodoma. Kazungumza mambo mengi sana, kakosoa, kabeza, kadhihaki. Na wakati huo haya yanafanyika, Chama cha Mapinduzi kilikuwepo, na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi alikuwa kaka yangu ndugu Nape Moses Nnauye, na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi alikuwa mzee wangu Abdulrahman Kinana. Mjumbe wa NEC anazungumza na vyombo vya habari kumshambulia rais wa chama chake cha Mapinduzi, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mtu mkubwa kabisa. Hakuna tamko lolote lililotolewa na Chama cha Mapinduzi, na wakati huo Rais Magufuli ilikuwa bado hajashika uwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, bado alikuwa rais. Sikuona wazee waandamizi wakitoa tamko, sikukiona chama kikitoa tamko kupitia mwenezi wake ndugu Nape. Na mimi mwenyewe binafsi nikiwa Lumumba, nasikia Membe anawatukana vijana wa Lumumba kwenye mazungumzo yake. Nilisimama kumjibu tarehe 24 Januari, ndugu Membe, ndani ya ofisi za Lumumba, nikiwa naongoza kitengo cha Chama cha Mapinduzi. Nikaeleza, nikafafanua, nikajibu hoja za ndugu Membe na nikamkumbusha kwamba yeye ni mjumbe wa halmashauri, nafasi ya kutoa mawazo yake kwenye vikao vya chama chetu. Nikamkumbusha yeye ni waziri wa mambo ya nje mstaafu, amekula kiapo cha siri, amekula kiapo cha kutumikia nchi yetu, utii usiokuwa na masharti. Kilichofuata baada ya kutoa tamko lile, hawa hawa kina Nape, hawa hawa walinishughulikia kweli kweli nikiwa pale Lumumba. Nilishughulikiwa kweli kweli. Na bwana Nape alienda mbali akapiga paka simu kwenye vyombo vya habari, habari hii isitoke, na kuwahoji wale maofisa wa chama, imekuwaje kijana huyu ametoa tamko katika makao makuu ya chama, ndani ya ofisi za chama. Nilitoa tamko lile kwenye ofisi ambazo kamati kuu ya chama inakaa. Kwa hiyo nilishughulikiwa pande zote. Nilishughulikiwa na katibu mwenezi wa chama ambaye ndiye alikuwa na wajibu wa kumsemea rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Nilishughulikiwa na vigogo ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya Lumumba, na wengine sasa ni wastaafu. Na yalitoka maelekezo kwamba niondolewe Lumumba, nipelekwe mikoani, niende vijijini kwa sababu ya kumtetea Rais Magufuli. Kwa hiyo Membe hajaanza leo. Membe hajaanza leo. Na Membe ana hasira ya kukosa urais. Wote tunajua kwamba Membe alikuwa the beloved son. The beloved son alijipambanua kwamba the beloved minister, the prestigious minister. Wakati fulani alikuwa anajiita rais mtarajiwa. Sasa Wameungana. Ukisikiliza mazungumzo yale, wameungana. Na Membe anasema anafurahia sana nchi imepasuka vipande vinne. Anazungumza kwenye maelezo yake kwamba ni aibu kubwa kwa nchi kumpata rais kama Magufuli. Anazungumza kwenye clip, na nyie mnayo clip mmeisikia. Lakini anakwenda mbali zaidi, anasema vijana wa CCM wa Lumumba wamesikitika kutokana na uteuzi wa Mtatiro kuwa mkuu wa wilaya. Yaani leo rais kuunganisha taifa ambao walikuwa upinzani kumsaidia kuendesha serikali. Hii nchi ni yetu sote. Leo imekuwa dhambi kuwashirikisha watu waliokuwa upinzani. Hii nchi ni yetu sote. Hii nchi sio ya watu waliozaliwa CCM peke yao. Rais anajenga umoja wa kitaifa. Anachukua huyu watu waliogombea nao wote, nyie ni mashahidi, wote aliogombea nao rais ndani ya CCM aliwapa nafasi. January Makamba alipewa nafasi. Mwigulu Nchemba alipewa nafasi. Mzee Mizengo Pinda ni mjumbe wa kamati kuu, kapewa nafasi. Makongoro amepewa nafasi, mjumbe wa kamati kuu. Waziri wa utalii aligombea naye urais, kampa nafasi. Ni lipi kosa la Rais Magufuli? Lakini wako waliogombea nao upinzani. Mama Anna Mghwira kampa nafasi. Agustino Lyatonga Mrema kapewa nafasi. Sisi tulidhani huu ndio umoja wa kitaifa. Huku ndiko kujenga taifa moja. Inapenyezwa dhidi ya vijana ambao Rais Magufuli ameteua vijana wengi sana katika serikali yake ya awamu ya tano kutoka chama hicho cha Mapinduzi, pengine kuliko awamu zote. Pengine kuliko awamu zote. Mimi nimekuwa Lumumba, najua, na wajua vijana makada, watu waliogombea, na wajua vijana waliokuwa makao makuu ya Lumumba, makao makuu ya Umoja wa Vijana. Wamepata nafasi vijana wengi, haijawahi kupata kutokea kwenye historia. Sasa ndugu zangu waandishi, haya yanayofanyika yanafanana na uasi. Pigo dhidi ya Rais Magufuli ni pigo dhidi yetu sote. Na mimi siwezi kukaa kimya kwa sababu kwanza nimetokana na Chama cha Mapinduzi. Pili, nimeshiriki kuzunguka kutafuta dola nikiwa katika moja ya wasaidizi kwenye kampeni ya Rais Magufuli. Uwanja ule unaitwa wa Rwanda Nzova. Rais sauti kumkatisha tamaa. Kila rais anayeingia madarakani huwa kuna genge linatafuta mwanya wa kumdhoofisha, na hasa anapokuwa ni mtu mwenye msimamo kama rais. Hivi wakatingisha wakatingisha, baadaye maembe yanadondoka, wanakaa chini wanakula. Sasa haya yote mnayoyaona, haya yote mnayoyaona, mazungumzo, klipu mbalimbali, waraka, ni jitihada za kutaka kuthubutu kumsukuma Rais Magufuli, kumrudisha nyuma, ili upigaji ufanyika. Haya wakati wa rais.